Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wakiendeleza kile ambacho walichoweza kukimaliza msimu uliopita, wakiweza kukifanya hivyo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unazungumzia mabingwa, sio mabingwa pekee, mabingwa wakiwa unbeaten, yani hawajapoteza mchezo, wana michezo 45 mpaka sasa waweze kuchukua ubingwa, na wameendeleza hicho ambacho walichoweza kukifanya msimu uliopita, na mpaka sasa wanashikilia rekodi hiyo kama timu pekee ambayo Tanzania ina idadi ya mechi nyingi ambazo haijawahi kufungwa. Unaweza kushuhudia ni rekodi kubwa ambayo sio tu unazungumzia Afrika bali hata kidunia. Yanga wanakwenda kuitafuta rekodi ambayo timu kubwa kabisa duniani zimewahi kufanya hivyo. Sasa ukiachana hivyo, nafahamu kwamba Yanga kwenye mashindano ya kimataifa kidogo imekuwa ni changamoto kwa upande wao kuweza kufanikisha hilo, na ndio maana umeweza kushuhudia kuna michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiweza kuondoshwa na klabu ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudan na kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa siku hii ya leo wanaingia uwanjani dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa raundi ya kwanza wakiweza kucheza mchezo unaweza kusema ni playoff dhidi ya Club Africain, moja kati ya vilabu kutoka kule nchini Tunisia, miongoni mwa vilabu ambavyo na vyenyewe vinahitaji kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kumbuka Yanga kwenye kombe la shirikisho ana rekodi nzuri ambazo watu wengi wanatumaini kwamba Yanga akienda shirikisho na kikosi hiki ambacho yuko nacho basi atakwenda kufanya vizuri. Hivyo kocha Nasreddine Nabi leo hii mapema kabisa ameweza kutangaza wachezaji wake ambao wanaanza pamoja na wachezaji ambao wanakosekana katika kikosi chake, kikosi ambacho anatarajia kwamba leo hii kitaingia uwanjani, na angependa wachezaji wengine kuweza kuwepo ili kuweza kumsaidia katika majukumu mengine ya kuweza kuhakikisha wanaondoka na ushindi. Sio ushindi tu, amesema kwamba ni ushindi ambao kule ugenini hautoweza kuwapa kazi kwenye kufuzu kama ilivyokuwa kwa upande wa klabu ya Al Hilal kule Sudan kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kikosi chake chenyewe anasema kwamba golini atakuwepo DJ Diarra, huku beki namba 2 atakuwepo Juma Shaban, namba 3 atakuwepo Kibwana Shomari, namba 4 Dickson Job, namba 5 utakutana na Yannick Bangala, namba 6 atakuwepo Zawadi Mauya, huku namba 7 utakutana na Jesudu Kapel Moloko, namba 8 utakutana na Faisal Mtoto, huku namba 9 ni Mayele, namba 10 atakuwa ni Aziz Ki, huku namba 11 atakuwepo ni Bernardi Morrison. Kwa hiyo hicho ndio kikosi chake. Sasa ambao wanakosekana katika mchezo huo, unazungumzia mtu wa kwanza kabisa si mwingine bali ni Crispin Ngushi, na yeye ana majeraha, tunafahamu kwamba ni ya muda mrefu. Pia mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu unazungumzia si mwingine bali ni Khalid Aucho. Khalid Aucho inadaiwa kwamba aliweza kupata majeraha na sehemu ya kifundo chake cha mguu, kwa hiyo mwalimu akaweza kumweka pembeni. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu inadaiwa kwamba ni 50-50 mpaka sasa hivi hawajajua kwamba hatakuwepo ama hatakuwepo kwenye mchezo huu wa leo. Hapa nazungumzia Abubakar Salum Sure Boy. Pia mwalimu Leo hii angependa kuweza kuanza na vijana ambao wana kasi, hivyo leo hii kidogo ameweza kumweka benchi Tuisila Kisinda kwenye hesabu zake leo hii kidogo mwalimu ameweza kuliona hilo kwamba aweze kumweka benchi. Kwa hiyo mchezaji ambaye kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba ni wa muhimu sana, angependa kuwepo ni bwana Khalid Aucho. Kwa hiyo Aucho kukosekana kwake labda kutakuwepo na mapungufu kadha wa kadha. Tusubiri kuweza kuona kwenye mchezo nini ambacho kitakwenda kujiri, na je ataweza kulidhibiti hilo kwa kumweka nani katika nafasi yake Khalid Aucho. Yote yanakujiri kupitia hapa hapa Winner Media. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.